Hello, mambo vipi? Call Mcviva, Ukingo, Mamjengo, Mlima wa Sayuni, Toyota. Majina yote ni yangu na nikiitwa naitika vizuri tu. Bado nakukumbusha, ofa yetu inakaribia kuisha. Hakikisha haikupiti. Wapigie leo simu Lola Lux, waelekeze unataka perfume ya wapi, ya chumbani, outing, ofisini, perfume gani unataka, unataka unukieje, kama pipi, kama boss, kama wife. Yeye anajua nini cha kukupea. Nimeshakwambia delivery juu yangu kwa watu wa Dar es Salaam na mikoani. Mwisho Jumapili, perfume ya 50,000 inakufikia popote Tanzania hapa. Yaani wewe ni simu moja, kesho mzigo wako unao na unatamba nao, unaanza kunukia vizuri mwali. Namba zao hizo hapo jamani, wapigie simu, wapigie simu, simu ziite. Hizi fedha ndogo ndogo zitupishe jamani, tusiharibu jamani heshima yetu. Usishushe brandi kwa kikwapa. Nukia. Wewe ni mrembo, wewe ni ua, wewe ni pambo, wewe ni pambo. Yule bwana anatakiwa kila saa akikuona hivi atamani kuendelea kukuona, akikaa karibu na wewe atamani kukusikia unanukia. Lakini wapi mwali, masalo masalo na wewe ukibusiwa mwali hapa mwali, kwa bahati mbaya yule bwana akakubusu, hey, anatoka na chumvi tani hivi. Kwa nini amsafishaji hata huku nanili shingo? Watu wanawalamba wanasema kuna chumvi jamani, eh. Ninyamaze sije kaonekana vimaneno. Kweli tukafanya maombi yetu pale siku zetu tatu kama kawaida. Mungu ni wa rehema, yule bwana akaja da. Mungu anavyotaka sasa kufungua vitu vyake, yule bwana akaja da. Kama kawaida yetu, tukaingia ofisini. Saa zetu za ofisi zinajulikana, saa 6, saa 7 ofisini kwetu kwenyewe. Mwali kuingia hivi avichelewi mwali yuko mbadala wako, usinyanyue mabega mpendwa we. Kuna shoga yuko pale wa maana, anafundishwa kuendesha gari huku ananywesha juice. Slow down, kanyaga breki, unasikia kiu eh? Babu anachukua anampa juice. Ah. Usipite, usikunje, usikunje, subiri kidogo, subiri kidogo, slow down, slow down. Aya, tuta hilo, tuta hilo ti. Ah, nyinyi hapana. Umechoka? Hapa pembeni hapo. Aya, washa double hazard. Video sijahadisiwa wali wangu, nimetumiwa. Baba anamuhamisha na anarekodi, bwana kama yule ndo anarekodi na ana iPhone very clear. Dada yule anahama huku anakuja kwenye siti ya passenger, kaka ana drive. Sijui unanielewa dada. Kaka yule ana drive, dada anaweka miguu jamani, kama hizi hizi vile tunazoona katika mitandao, anamwekea miguu yule bwana, yule bwana anakula vidole. Nyie lisikukute tu hili jambo vya yule msichana. Yaani nilikuwa naongea naye kama vile mtu ambaye anatafuta oxygen, yaani kama hewa haimtoshi. Lisikia tu ile swala kwa watu wengine lisikukute, ni sikia tunavyokuhadisia hivi. Njoo kwenye text sasa huku. Dada anatoa instructions. Ukija kwa mke wako nikibaini umemgusa, mimi naondoka na kuacha. Kaka anajibu, hata anishikie kisu simgusi, nimeshakuahidi mimi ni wa kwako na sitobadilika. Meseji ni nyingi, siwezi kuzimaliza zote. Acha hizo hela, miamala, sijui nini, msalimie mama kwa mpaka tena familia ya yule mwanamke huko kwao wanamjua huyo kaka. Yaani vitu ni vingi kwa ukubwa wake. Basi shoga yangu nikamwambia, ndugu yangu, mpaka hapo umeshajua kinachoendelea. Sasa nenda kajihakikishie kule kama kweli msichana yupo, tupate uhakika. Je, wanaishi wote ama anakuja na kuondoka? Tafuta namna yako utakayoipata ufike kule eneo la tukio. The boy is not your boyfriend, the boy is your husband. Kwa una ile uhalali wa kujua kinachoendelea kwenye maisha yake, either ni kibaya ama ni kizuri, lakini you have to go ili ujihakikishie mwenyewe kwa haya macho mawili, naked eyes, Ili uweze kujua nini kinaendelea, kama unapigana, unapambana, unafanyaje. Kweli shoga yetu kafanya uchunguzi wake, kama unavyojua kuna linalotushinda. Fanya uchunguzi wake, akaja akajua baada ya kama wiki hivi, akajua anapokaa. Kafika mpaka kule mwali, dada kamkuta, ugomvi ukatokea. Dada kakasirika, kachukua vitu vyake mule ndani, kaondoka, kambakisha mtu na mume wake. Maongezi ya kule ndani, kaka amekasirika vibaya, kwa nini mwanamke kaondoka, na kwa sababu yule mwanamke ameondoka na mke wake anataka aondoke, anataka lale peke yake. Yaani kaka anamtetea yule mwanamke huko na anadai yule mwanamke ana mimba, mimba yake ikiharibika shoga yetu ataeleza. Sijui unanielewa. Dada wakaongea pale usiku mpaka kucha, asubuhi akaenda zake kazini, dada amebaki pale, ndo akanipigia simu akiwa kule sasa, Viva, kuna hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ndugu yangu, hiyo ngoma bado mbichi sana, ngoma mbichi hiyo, mbichi vibaya. Ikiwezekana kaa kaa kwanza, usubirie uone hali inaendaje, usiwe na haraka ya kurudi. Sawa sawa. Dada yule ndugu yangu pressure inapanda, yani so ya kuongea, pressure inapanda mpaka anapelekwa hospitali. Yani anakaa hospitali anafanyiwa sijui nini, anarudi nyumbani. Baada ya siku 2 pressure tena inapanda, yani inapanda kila siku. Kwa wiki anaweza akapelekwa hospitali mara tatu. Hizi habari hadithiwa, yani sikiliza hivi kwa Mcviva hapa, usiombe akakukuta unakonda, yani unakonda bila diet. Dada akakaa na mume wake siku hiyo, akaambia, kwani unionee huruma kila siku mimi napoenda hospitali, kwani unionee huruma eh? Kwani huyu mwanamke ana kitu gani eh? Mpaka wewe huwezi kuachana naye? Akaambia, kwa kweli yule mwanamke siwezi kuachana naye, nimejaribu mara kibao, lakini siwezi kuachana naye. Unampenda? Ndio, nampenda, tena nampenda sana, nimekuja kugundua nampenda sana kuliko navyokupenda wewe. Akamuuliza, lini umejuana na huyu dada? Akaambia, nilivyokuja huku ndo nilijuana naye. Kwa hiyo unataka kuniambiaje kwamba mimi na wewe tumemalizana ama ni nini? Akamwambia, ukiweza nipe muda ili nimalizane naye, maana nichokwambia nimeachana naye sasa hivi itakuwa ni uongo. Kwa hiyo nipe muda nimalizane naye, maana mpaka sasa hivi ana mimba na mimi siwezi kuacha mtoto wangu. Tumeishia hapo, hatujui kitakachoendelea, hatujui kinachoendelea, hatujui. Shoga yetu amerudi kwa ajili ya kuanza biashara yake, kwa sababu hakuacha mtu. Amekaa kule almost 2 weeks, lakini hakuna kilichoendelea. Yule bwana anaweza akaamka akaondoka na asirudi nyumbani. Akimuuliza ulikuwa wapi, na kama alikuwa kwa mwanamke wa kwake huko. Baba akipigiwa simu hata saa 8 anavaa nguo hapo anaondoka. Haya ninayoongea hapa hayajakukuta, hayajakukuta mwali. Nataka kusemaje? Iko hivi, mkishaoana hapa sasa naongea na wale wanandoa kabisa halali, natakiwa mnie mamoja, muongee jambo moja, mfanye jambo kwa umoja na kwa pamoja. Shoga yetu yawezekana ndiye aliyetengeneza hii scenario ambayo sasa hivi inamuumiza. Hakuweza kuona kwa sababu labda alikuwa mpya kwenye ndoa na hakupata labda mshauri sahihi. Pengine angepata mtu wa kumwelekeza, basi angefunga biashara, angeihamishia kule. Na lengo ilikuwa si kufunga. Lengo la yule kaka, kwa jinsi nilivyoelezewa, ni kwamba alikuwa ahamishe biashara, ndoa ile ilikuwa mpya. Kwa hiyo kaka ilikuwa ni furaha yake kuwa na mtu, kuwa na bibi harusi wake, lakini dada hakuona, aliangalia. Na bahati nzuri hata sio Mchaga, sijui kitu gani kimemkuta shoga yetu. Kwa alivyoenda kule akakutana na yule mwanamke. Na labda leo niongelee, kuna tofauti, kuna aina mbili ya wanawake. Kuna mwanamke ana nguvu ya kinywa, hii ni somo ya siku nyingine. Sasa kuna mwanamke ana nguvu ya kinywa na kuna mwanamke hana nguvu ya kinywa, yaani anayo ambayo inaweza ikafanyika na isifanyike, ipo hivyo, sijui inatokaga na inatokea na nini.
Kuna mwanamke akitamka jambo hata bila kutumia uchawi linakuwa, yaani utafata utake usitake. Na kuna mwanamke hana, yaani anaweza kuongea hata watu 10 msimsikie hapo, hata akichukua na ndumba akachanganya msisikie, labda aloge sana, avunje nazi, koroma, sijui nini, ndo kidogo hapa hapa, na hata sustain kwa muda mrefu inaisha. Ila kuna huyo mwenye nguvu ya kinywa, akiongea jambo, akishika mume hivi, my dear, wanakuwaga na vindevu fulani hapa hivi, wanakuwaga na macho fulani hivi makubwa hivi. Mwali, hakuna chozi utaacha kulia. Sijui wameumbwaje, ila hao watu wapo na tunaishi nao, na baadhi mnaishi nao kumtani, mnawaona. Anaweza akashika mume wa mtu hata miaka 20. Utazaa wewe, watoto wako watakuwa, utazaa, utaozesha, bado yuko na bwana. Sijui ni nini, wapo wana nguvu hapa kinywani, akimwambia wewe, yule bwana ananyoka hivi, hana ndumba huyo. Usiombe ule bwana akashikwa na huyo mwanamke. Kama hujui kuomba mwali, umeisha. Aliyesababisha hii scenario ni shoga yetu, na lakini hatujashindwa, tupo kwenye mikakati ya kulimaliza hili. Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumeweka mipango na mikakati kwa sababu letu lazima liwe, hatake asitake, ndoa itaendelea, labda kama haikufungwa madhabahuni. Ila kama ilifungwa madhabahuni na shahidi ni Mungu alikuwepo, na Mungu si anasamehe mwali, tumeshamwambia Mungu atusamehe, ili swala kwetu litakuwa rahisi tu. Cha muhimu tujipatie muda, tusikurupuke. Nimeshampa mwali wangu wiki 2, si wiki 3 za kujikusanya kwenda pale kwake. Pale akiingia hatoki. Vita inapiganwa ukiwa ndani. Vita inapiganwa ukiwa ndani. Sasa tutajua kama yeye ana nguvu ya kinywa au ana nguvu ya pua, tutajua na hapo hapo. Vita bado ni mbichi, na ninakuhakikishia kama hii njia inatoka, tutatoka tu. Madhali ndio inayotoka barabarani. Ah, tutatoka mwali wangu. Niko hapa, nitakuja kuwaletea mrejesho hapa hapa. Cha msingi muda tu, ila nawahakikishia ushindi tunao, watake wasitake. Naomba jamani, long distance, nalia na nyinyi jamani, long distance. Hawa watu hawana uvumilivu kama sisi. Kwa nini mnashindwa kuelewa? Omba uhamisho, hamishiwa kule, biashara zinahamishika jamani. Ile ni ndoa, sio uhusiano, ile ni ndoa. Mungu anachukia talaka kwa sababu machafuko yakishaanza kuja hapa mtatalikiana tu. Bebana na mume wako, ambatana naye, wewe ndo mlinzi wake. Kule akienda hana ulinzi, analindwa na nani? Yuko huru, anaweza akafanya chochote na hakuna anayemzuia. Mlinzi yuko daa, anauza vijora. Till next time, call me Viva.